Wangapi wanajua chepeo? Chepeo tu, chepeo. Sema chepeo. Unajua ni nini? Sio beleshi. Chepeo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uandike, unayeandika na unayesoma usome Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Sura ya 5 mstari wa 8. Wathesalonike. Atusome.
Thesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8.
No, sura ya 5 mstari wa 8.
Sura ya 5 mstari wa 8. Sura ya 5 mstari wa 8.
Na.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo,
Hali tukijivika kifuani imani na upendo,
imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu.
na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio tumepata msingi wa somo letu kwamba tunajivika kifuani nini? Imani na upendo. Ukienda kwenye silaha za Mungu unakuta kwamba tuna ngao ya imani, na ngao siku zote inakaa wapi? Tunaambiwa tuvae vifuani ngao, si ndio? Ngao ya imani. Kwa hiyo ngao inakaa hapa, sio unaiweka hapa, inakaa hapa, inakinga kifua, ngao. Sisi tuliopitia kwenye mambo ya kutuliza ghasia, ngao unaweka hapa, unavaa, unaizuia nje, ngao ya imani. Sasa anasema ngao ya imani na upendo ndio unaotakiwa kuvaa kifuani mwetu ama vifuani mwetu, lakini tumaini letu liwe ni chepeo ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba tumaini letu liwe ni chepeo ya wokovu. Katika maisha kila mtu lazima mtu awe na matazamio, awe na matarajio, awe na matumaini katika mambo yote yanayomhusu, anayoyatarajia, anayoyapitia, aliyoyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo ulifanya zamani, lakini kwa sababu uliyafanya, kwa mfano mtu amelima, mtu aliyelima akapanda, mwisho anatarajia kufanyaje? Kuvuna. Kwa hiyo ana matarajio, ana matumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi sasa tunaambiwa katika mambo yetu yote tumaini letu linatakiwa kuwa ni chepeo ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapoangalia chepeo, nimewambia ni element, ni element. Chepeo manake ni jumla ya mambo yote aliyofanya Yesu Kristo kwa ajili yetu, kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jumla ya mambo yote bila kuacha moja, bila kuchambua, jumla. Sio ametuokoa, sio ametukomboa, sio ametununua, sio ametutakasa, sio ametubariki, sio ametuinua. Yote jumla yake yanaitwa chepeo ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo chepeo ya wokovu ndiyo inayotakiwa kuwa tumaini letu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kila mtu ambaye amemtambua Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake anatakiwa kutambua jumla ya mambo yote na yale aliyofanya Kristo kwa ajili ya wokovu wetu, ndo hayo ambayo yanatakiwa yawe kiini cha sisi Yeye yawe kiini cha kuwa na tumaini katika hali zote. Manake hatutakiwi kupoteza tumaini katika hali yoyote, hatutakiwi kuingia katika hali ya kutaabika, hali ya kuhangaika, hali ya kuwa na mashaka, hali ya kuwa na huzuni, hali ya kuwa na hofu, hali ya kutetemeka, hali ya kuyumba. Tunatakiwa tuwe na tumaini katika kile alichofanya Kristo Yesu kwa ajili yetu katika mambo yetu yote. Bwana Yesu Bwana abarikiwe. Wakati mtu anapokuwa kwenye tabu, anapokuwa kwenye mateso, anapokuwa kwenye mashindano, hofu inakuja, mashaka yanakuja, wasiwasi unakuja, alafu anahisi kuanguka, anahisi kushindwa, anahisi kupoteza, anahisi kufa, anahisi chochote. Bwana Yesu apewe sifa, ambacho shetani atamshuhudia kupitia ile hofu. Lakini hapa tunaambiwa kwamba tunatakiwa kuwa na tumaini badala ya kuhofu, na tumaini letu ni chepeo ya wokovu. Kwa nini? Kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu ndicho tunachotakiwa kukiangalia kwa habari ya mambo yetu yote tunayopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema chepeo ni nini? Acha hiyo jumla ya mambo yote ni element, eh? Inavaliwa wapi? Kichwani, si ndio? Kama tulivyoambiwa kifuani wanatakiwa tuweke ngao ya imani, tuweke na ngao ya upendo. Sasa chepeo inavaliwa wapi? Kichwani. Tuende pamoja. Chepeo inavaliwa wapi? Kichwani. Wangapi wana vichwa? Usicheke. Wangapi wana vichwa? Unaweza ukawa na kichwa alafu sio una kichwa. Asante kwa sababu una vichwa. Ehe. Niulize swali hapa, nitauliza mmoja mmoja. Kichwa chako kiko wapi? Asante. Wengine hawajui vichwa vyao. Kichwa chako kiko wapi? Wewe kichwa chako kiko wapi? Sasa mtihani umeshakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona eh? Tunapozungumza habari ya chepeo ya wokovu, tunajua chepeo inakaa wapi? Kichwani. Mimi na wewe tuna vichwa. Kichwa chako kiko wapi? Kichwa chako ni Kristo. Unanielewa? Tunapokuja kwenye mambo ya imani, kichwa chako sio hiki. Kichwa chako ni nani? Ni Kristo. Unanielewa? Kwa hiyo mambo yote aliyofanya Kristo kwa ajili yako ndiyo yanayotakiwa kusimama katika hali zote unazopitia, na ujue kwamba mawazo, mambo yote unayokutana nayo, mambo yote unayokutana nayo lazima yaanzie hapa. Unanielewa? Yote unayokutana nayo utakayoyaona lazima aje hapa, utakayoyasikia lazima aje hapa. Masikio yako kichwani, macho yako kichwani, mdomo uko kichwani, si ndio? Pua kichwani, nini tena? Ubongo kichwani. Wanasema ubongo ndo unapokea taarifa na unatafsiri. Mimi sijui, lakini wapi? Kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake mambo yako yote ambayo yanakuhusu, ambayo yanahusu watu wengine, ambayo unayasikia, ambayo unayaona, ambayo unayanena, yote yanatakiwa yatafsiriwe katika element, yatafsiriwe katika chepeo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika chepeo ya wokovu, katika tumaini la wokovu. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo ni nani? Ni Kristo. Kwa mambo yako yote lazima uyape tafsiri katika kile alichofanya Yesu Kristo msalabani. Si kama tuko pamoja? Kuna mtu ananielewa? Mama, unanielewa? Una miaka mingapi? 60. Asante. Babu, una miaka mingapi? Babu anasema ana miaka mingi, ameisahau tu, lakini mingi tu.
Bwana Yesu apewe sifa. Chepeo, tumaini letu liwe ni chepeo yetu ni tumaini la wokovu, kwamba kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu ndicho tunachotakiwa kutafsiri na kupelekea maamuzi juu ya mambo yetu yote, juu ya hali tunazopitia, juu ya mazingira tunayopitia. Unapitia hali gani? Unapitia mazingira gani? Unapitia tatizo gani? Ni mambo gani mepesi unapitia? Ni mambo gani ya kufurahisha unapitia? Ni mambo gani ya kuchukiza unapitia? Ni mambo gani magumu unapitia? Ni hali gani unapitia? Hizo hali zote unatakiwa uzitafsiri katika tumaini la wokovu ambalo ni kile alichofanya Yesu Kristo kwa ajili yako pale Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo vilisababisha kwenye maisha yake, vilisababisha kwenye maisha yako, ndio hicho ambacho unatakiwa kusimama nacho katika hali zote unazopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe ni dhaifu? Yeye mwenyewe aliyatoa madhaifu yetu na kuyachukua magonjwa yetu. Je, wewe ni mgonjwa? Kwa kupigwa kwake tuliponywa. Je, umetindikiwa hekima? Yeye ndiye hekima yetu. Je, umetindikiwa? Vitu vyote ni vya kwetu, na sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, tumeitwa kuishi kwa imani. Halo, niangalie mimi sasa, acha kuandika, acha kuandika. Tumeitwa kuishi kwa imani. Sema imani. Sema imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unanielewa? Maana mtu anaishi kwa imani, anaishi kwa vitu asivyoviona kwa macho ya nyama, na vitu hivi ni bayana kwenye roho yake, kwa sababu anamwamini nani? Yule aliyemwahidi. Bwana Yesu apewe. Na kwa sababu hiyo, mtu yeyote anayeishi kwa imani hawezi kukata tamaa. Mtu yeyote anaishi kwa imani huwezi kumkuta analia kwa sababu ya mateso. Unanielewa? Huyu mtu wakati wenzake wanalia, wenzake wanahuzunika, anawatia moyo. Anawatia moyo. Wamekuta kitandani, pole pole, anaambia kwa kupigwa kwake Yesu niliponywa. Watu wanamwangalia hivi, wanatoka, wanafuta machozi, wanafuta machozi. Anaambia mimi ni mzima, msinilie mimi, mimi ni mzima. Bwana Yesu apewe. Sasa ndio maana nasema tuchange hela tujenge kanisa. Sasa mchungaji wenu anataka kuanguka, viti vinamtega. Sasa anaanguka hapo, mnamtoa au mnafanya? Tuchange pesa tununue, tujenge nini? Kanisa. Bwana Yesu apewe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Mtu yeyote anaishi kwa imani afikiri kushindwa wakati wowote. Naposema tumaini le chepeo yetu ya tumaini la wokovu, manake kwamba katika mambo yote lazima tutumaini kupata matokeo ya kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe. Kwamba hakuna wakati ambapo tutawaza kushindwa, tutawaza kukamatwa, tutawaza kuzuiliwa, tutawaza kuteswa, tutawaza kuumizwa, hatutawaza kuugua. Sijui kuna uvamizi umekuja, si wanaita uvamizi, mlipuko, wanaita mlipuko wa magonjwa umekuja, na wewe uko wa eneo hilo, unaanza kutaabika, unatafuta mji wa kukimbilia. Wewe mwenyewe ni mji wa makimbilio.
Unanielewa? Wewe mwenyewe ni mtu wa makimbilio. Wanaotaabika, wanaoogopa maambukizo waje kwako wapate salama. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio mji wa makimbilio. Wewe sio wa kukimbia kutafuta mji wa kukimbilia. Utakimbilia kwa nani? Kimbilio letu ni Kristo, na yeye ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Akasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria, sema sheria. Sheria, sema sheria. Sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti inatembea na magonjwa, inatembea na maradhi, inatembea na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakukabe ufe. Lakini sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu inasema vitu vyote viko huru kwa kazi ya msalaba. Virusi wako huru. Unanielewa? Wako huru kwa kazi ya msalaba. Mwanadamu ameumbwa na Mungu. Unanielewa? Alafu mwanadamu akatengeneza kirusi. Unanielewa? Alafu anamtisha mwanadamu mwenzake kupitia kirusi ambacho ni kazi ya mikono ya nani? Ya mwanadamu. Bila kujua kwamba Mungu amemuumba mtu, yeye ni Mungu awezaye kuua na kuisha. Maanake mtu akifa kazi yake imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kazi ya mwanadamu itakayosimama juu yako. Usikubali kazi yoyote ya mwanadamu ikawa na nguvu juu yako. Kwani kwa sababu Mungu aliyekufanya, Mungu aliyemfanya, kuna jinsi alivyokufanya, na hakuna mwanadamu wa kuweza kugeuza matokeo ya Mungu kwenye maisha yako. Na ile kazi ya msalaba ndio ushahidi kwamba hakuna chochote kinachoweza kugeuzwa kwa habari ya kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Ndio ushahidi kwamba hakuna taarifa juu yako, hakuna habari juu yako inayoweza kugeuzwa, hakuna ushahidi unaoweza kuletwa kwenye historia ya maisha yako kuvuruga hatima yako, kwa sababu ushahidi ni kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, kwa kufa kwake na kufa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Yote aliyoyatarikia Yesu kwa ajili yetu ni urithi wetu, na agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake yeye aliye. Agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya, kwa kuwa agano la urithi halina nguvu kama yule aliyelifanya ngali hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema wazi kwamba hata kama ni agano la kibinadamu, maanake mimi na wewe tumekubaliana tukaandika mbele ya mashahidi, hilo agano likisha kuthibitika hakuna awezaye kulifanyaje? Kulitangua. Sasa ili agano ni Mungu mwenyewe ameliweka pamoja nasi, pamoja na mwanaye, kwamba kwa mauti ya mwanaye sisi tupate ondoa dhambi na mambo yote yanayoandaa mwenye dhambi yasionekane kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni ufahamu ambao unatakiwa kuwa nao ili ile tumaini la wokovu liweze kuwa chepeo yako. Lazima ujue kwamba unayemtumainia amefanya nini kwa ajili ya maisha yako. Una kinga gani ya kisheria? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ngoja niwaambie, japokuwa hatuishi kwa sheria, hatuenendi kwa sheria, kwa sababu tuko huru, tunaishi kwenye neema, lakini imani pia ni sheria. Unanielewa? Imani pia ni sheria. Hata kama sheria hii ina tofauti na sheria ya awali ya sheria ya Torati, lakini sheria hii lazima uamini, lazima uishi sawasawa na mtu anaye amini, lazima unene sawasawa na mtu anaye amini, na utende sawasawa na mtu anaye amini. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mtu asiye na pesa ni ngumu kupanga mipango ya kutumia pesa, lakini sio kwa mtu wa imani. Unanielewa? Sio kwa mtu wa imani. Mtu wa imani hata kama hana pesa lazima apange matumizi kwamba kesho nitatumia shilingi kadhaa. Lazima.
Uweke mipango ya maendeleo. Hauna pesa mfukoni, lakini pesa yako iko mbinguni. Unanielewa? Hey, muda wote wewe unaweza kwenda kwenye ATM. Muda wowote. Muda wowote. Sio kama unanielewa. Lazima uridhike kati ya kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Kwani anataka maisha yako yalitimize kusudi lake. Mafanikio yako yalitimize kusudi lake. Wafilipi 2:13. Wafilipi 2:13.
Wafilipi 2:13.
Ehe. Nimepotea.
Iko hapo. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu
Mungu ndiye anayetenda kazi ndani mwetu. Ehe.
kutaka kwenu na kutenda kwenu
Kutaka kwako na kwangu na kutenda kwako na kwangu
kwa kulitimiza kusudi lake jema.
kuwe ni kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema.
Jema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake nini? Yeye yuko tayari kutenda kazi ndani mwetu na anajua ni wajibu wake kuzitenda kazi zile alizozifanya msalabani ndani yetu, lakini anatutaka sisi wenyewe kutaka kwetu na kutenda kwetu kweli kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kweli kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Hapa anasema jema kwenye maisha yetu. Maanake chochote ambacho tunataka na chochote ambacho tunatenda lazima tuhakikishe kwamba kinamtukuza yeye na kinatimiza makusudi yake juu ya maisha yetu. But hawezi kuniambia kwamba alienda msalabani apigwe ili tupone, alafu kamwambia leo naomba uniponye, naomba uniponye. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nikwambie, amesema wazi, hakuna atakayesema mimi mgonjwa. Hii ni kauli ya kweli kabisa. Hakuna atakayesema mimi mgonjwa. Kwani kwa sababu watu wakaomo watasamehewa uovu wao, na sasa tunasema watu wanaokaomo wamesamehewa uovu wao, sisi tumesamehewa maovu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunawezaje kutaka uponyaji leo? Tunawezaje kutaka baraka leo? Halo, ngoja nikwambie, kuomba kwako na staili ya kuomba kwako ndio itakayokufanikisha kupata kitu unachopata. Bwana Yesu apewe sifa. Leo alipigwa ili uponywe, alishapigwa. Leo unahitaji kwenda kumwomba, naomba uniponye. Halo. Na kuuliza swali ili utafakari upate jibu. Mimi mwalimu, wewe mwanafunzi, tuko pamoja? Alipigwa ili uponywe. Isaya alisema kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona. Petro, Maliki, Petro akasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Sasa hawa wote walikuwa na Roho Mtakatifu. Isaya alikuwa na Roho Mtakatifu, Petro alikuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna unabii wowote uliotolewa kwa mapenzi uliopatao kufasiriwa kama apendavyo mtu, isipokuwa manabii wote walinena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa kama tunakubali Isaya alinena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasema kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona. Petro wakati huo Yesu hajapigwa. Petro akaja baada ya Yesu kufanyaje? Kupigwa, akasema kwa Roho Mtakatifu, kwa kupigwa kwake mliponywa. Halo? Petro anazungumza baada ya Yesu kufanyaje?
Kupigwa. Isaya anazungumza kabla ya Yesu kupigwa. Isaya, neno la Mungu siku zote halina wakati uliopita. Nataka nikuweke sawa hapo, unanielewa? Halina wakati uliopita kwa habari ya ahadi, unanielewa? Ahadi ya Mungu ni sasa, unanielewa? Ahadi ya Mungu ni sasa. Sijajicontradict. Kuna wasomi wanasema amejicontradict, sijajicontradict. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ni sasa kwa habari ya ahadi, na ndio maana wakati Isaya anatabiri habari ya kupigwa kwake Yesu alisema kwa kupigwa kwake tumepona, hakusema tutapona. Unanielewa? Amesema tumepona, lakini Petro azungumzia ahadi. Halo, Petro anaposema kwa kupigwa kwake tuliponywa, azungumzia ahadi. Haikuwa ahadi hii, ni ahadi iliyokwisha kuwa fulfilled. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ahadi iliyokwisha kutimizwa, sio ahadi inayotarajiwa. Isaya alizungumza kwa ahadi inayotarajiwa. Petro anazungumzia kwa habari ya ahadi iliyokwisha kutimizwa. Ahadi inayotarajiwa, Isaya anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Ahadi iliyokwisha kutimizwa, Petro, nimemrudia Petro. Petro anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Hii sio ahadi. Petro azungumzia ahadi, anazungumzia ukamilifu wa yale aliyofanya Yesu kwa habari ya maisha yetu. Haya mambo ni ya kwenu, haya mambo yapo, sio ya kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kwa yale aliyofanya kwa ajili yako pale msalabani, alafu unaanza kuomba, unapoteza muda, unapoteza muda. Hebu niambie, mtu amelima, amepanda, amepalilia, mazao yamekauka, mtu unatakiwa ukavune, alafu unaenda kupalilia au unaenda kukatua. Manake yale yaliyotakiwa kuvunwa unarudisha ardhini. Unataka uanze upya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama tumaini letu, kama chepeo yetu itakuwa ni hiyo tumaini la wokovu, manake jumla ya kila jambo aliyofanya Yesu kwa ajili yetu, tutajua kwamba haya mambo alishayafanya. Haya mambo ni kwa ajili yetu, haya mambo ni haki yetu, haya mambo ni halali yetu, haya mambo ni urithi wetu, haya mambo ni ya kwetu, haya mambo ni sisi wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka wakati niko chuo cha Biblia mahali fulani, ilikuwa ni mimi kwetu kijiji chetu zamani, siku hizi ndio kuna parokia ya Kikatoliki siku hizi tena, wanapoabudu unawasikia kabisa nyumbani. Wakati ule kama hujaenda ibadani, manake unahudhuria ibada ukiwa nyumbani, mwanzo mwisho unasikia kila wimbo, toa ndugu, unasikia kila wimbo. Ni shamba hivi, ukitoka shamba letu kuna shamba katikati, alafu unafika kanisani. Sasa zamani ilikuwa ni kigango, zamani ilikuwa kigango. Sasa kule parokiani kama kuna Wakatoliki sawasawa hapa, kuna eneo inaitwa wanaendaga kuishi, wanaita Mugana. Mugana wanaenda hija. Swali hujawahi kwenda huko? Kule wanaenda hija, wanaita ruti ndogo.
Rudi ndogo. Kama mmesikia, Tanzania kuna Rudi ndogo. Manake watu baada ya kwenda Rudi inaitwa Rudi kule Ufaransa, wanaenda wapi? Wanaenda Mugana. Kwa sababu kuna mtaalamu alikuja akakuta mazingira ya Rudi na mazingira ya pale yanafanana. Yanafanana. Kwa hiyo akaomba kibali kwa Papa ili watengeneze Rudi ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakatengeneza Rudi ndogo pale. Kwa hiyo watu baada ya kwenda Ufaransa kuiji, wanakwenda pale kuiji. Sasa tangu nikiwa mdogo tulikuwa tunaenda pale tunachota maji kwenye pango. Kuna pango pale tunachota maji, na wanasema yale maji yana miujiza. Sasa mimi nikamuuliza baba, hebu niambie, pale Mugana pale wanaita Nyakijoga. Nyakijoga. Sasa Kiswahili yani nashindwa kutafsiri kidogo, Nyakijoga sijui maana yake ni, lakini lina maana fulani. Sasa wanaita Nyakijoga. Sasa pale akaniambia kwamba pale kuna hospitali. Hospitali iko hivi, alafu kanisa, alafu hiyo Rudi ndogo. Nikamuuliza historia pale, akasema pale zamani kabla pale hawajaanza kuishi, watu walikuwa wakishindikana kujifungua kule hospitali, wanaletwa pale. Akishindikana kule kujifungua, wanamleta pale, kwa sababu maji yalikuwa yanatiririka. Akipigwa na maji tumboni, akitoka pale anaenda kujifungua. Si muujiza huu? Si muujiza huu? Sasa shuleni ikawa confusion. Mwalimu ananiambia mimi niamini kwamba pale kuna miujiza kwa sababu ni Rudi ndogo. Mimi nikasema wewe unafundisha hujafika. Mimi nimefika, ni kijijini kwetu. Hapo unapozungumzia ni parokiani kwangu nikiwa kijijini. Sasa uniambie, kabla hawajafanya kile Rudi ndogo, watu walikuwa wakienda pale wanapigwa na maji wanajifungua. Aliyekuwa anawazalisha wakati ule ni nani? Au Bikira Maria alitangulia pale kabla hawajapafanya Rudi ndogo? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikwambie, maeneo hayo ni maeneo ya mizimu. Unanielewa? Ni maeneo ya mizimu. Maeneo ya mizimu. Kwa hiyo mizimu wana nguvu kwa wale watu ambao wameamua kusubmit maisha yao kwao. Ukijitoa kwao unaweza ukapata chochote, kwa sababu mizimu ni mashetani. Unanielewa? Na ndio maana twende kwa Wachaga. Wachaga asipotoa sadaka akiugua tu, mimi nilikuwa na rafiki yangu Mrombo anaitwa Kinabu, akiugua tu akwambia bwashe, ngoja niende kijijini, kuna mbuzi, wakichinja mbuzi mambo shwari. Unaona? Lakini na mambo yao yanakwenda wapi? Yanakwenda vizuri kwa sababu yao mbuzi wanaitwa pesa. Sasa hiyo ujue kwamba shetani yupo na anafanya kazi. Unanielewa? Kwa wale wanaomwamini. Lakini kwa wale wanaomwamini Kristo, shetani ameharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale walio katika Kristo, shetani amefanyaje? Ameharibiwa. Kwa hiyo ili uweze kufanya tumaini lako au chepeo ya wokovu, kwani tumaini la wokovu lazima ujue yale mambo ambayo Kristo alifanya kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na uamue. Uamue. Mimi nilikuwa na bishara na walimu kwa sababu nilijua hawa watu wameniita hapa ni chuo cha Biblia. Nikauliza, hicho mnachonifundisha leo mnanifundisha dini yenu. Na mimi nimekuja hapa nimetoa hela zangu kujifunza neno la Mungu. Nataka kuwa Mkristo, sio mtu mwenye dini.
Bwana Yesu apewe sifa. Na walijua kwamba huyu jamaa akimaliza chuo sio mwenzetu. Walijua kwamba huyu akimaliza hapa sio mwenzetu. Lakini hoja yangu ilikuwa ni ya msingi kwamba nataka kujua ili jambo mimi nalijua vizuri, wewe unawezaje kuingiza mambo yako katika jambo unalojua alafu nidanganye mimi nayejua kuliko wewe? Bora ungeleta jambo lingine. Na ndio maana Mungu akanipeleka mpaka Rudi wapi Ufaransa. Nimeenda mpaka huko kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amenipeleka mpaka pale, akanionyesha kile kinachoabudiwa pale. Siwezi kukielezea kwa sababu sio somo letu, lakini nachoweza kusema, Mungu anataka ujivunie kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Unanielewa? Na ndio maana Biblia inamtaja Yosefu. Yosefu mchumba wa nani? Wa Bikira Maria. Inamtaja Yesu kwamba walimdhania kwamba ni mwana wa Yusufu. Walimdhania. Sema nielewe, unaelewa Kiswahili? Walimdhania lakini hakuwa kwamba ni mwana wa Yusufu. Kumbe alikuwa mwana wa nani? Kwa hiyo kama tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na yeyote anayemkiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba amekuja katika mwili, huyo anaye nani? Mungu. Asiyeamini kwamba Yesu amekuja katika mwili, huyo hana Mungu, na huyo ndiye anaitwa mpinga Kristo. Kumbe Biblia mnasoma, huyo ndiye anaitwa mpinga Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa kama tumeitwa kumwamini Kristo na sisi tunaitwa kwa jina la Kristo, lazima maisha yetu yawe ni katika kile alichofanya kwa ajili yetu mpaka tukaitwa wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lazima fahamu zetu, akili zetu, mawazo yetu, utashi wetu, nia yetu, jitihada zetu ziwe ni katika kuja katika kile alichofanya kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kuwa matokeo ya kile alichofanya kwa ajili yetu, ili anapotuona sisi aone, hey, hii ndio tabu ya nafsi yangu pale Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata umefurahi, hata wewe umefurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kwamba anapokuona wewe aione tabu ya nafsi yake, anapokuona wewe aridhika, aseme we, sema we, hata kama ukwenda shule, sema we, sema we. We maana yake nini? Eh? We maana yake nini? We maana yake nini? We. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani atakapokuona, anapoona kwamba unatumainia kile na unaishi kile, unanufaika na kile alichokitabikia msalabani kwa ajili yako, anasema safi, taabu yangu haikuwa. Anapofurahi kwamba kutaka kwako na kutenda kwako kunakuwa sawasawa na kuwa katika kuyatimiza mapenzi yake, kwamba unataka kile anachotaka, unatenda kile anachotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna Mungu anayefurahia Wakristo masikini. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna Mungu anayefurahia Wakristo masikini. Kwa sababu hakuna Mkristo masikini. Lakini kwa nini asimfanye kila Mkristo kuwa tajiri? Sio kwa nini asimfanye, ameshamfanya kila Mkristo tajiri. So what? Kinachotokea ni kwamba wale ambao wamefanya matajiri wanashindwa vigezo na masharti. Vigezo na masharti. Mungu aliniambia kwamba ni ngumu kufanikiwa nje ya kile nilichokuita kufanikiwa. Na mimi jitihada yangu tangu mwanzo nilikuwa nafanya kazi, naweka pesa, natafuta pesa ili Kuwa ngumu. Watu hawezi kuhubiriwa injili mpaka watoe pesa, kwa sababu mhubiri wakitaka mhubiri wasema ukitaka kwenda kuhubiri, mkitaka mhubiri tumeni nauli. Kama hauna nauli. Alafu kibaya zaidi, Paulo anasema nisije nikahubiri injili mahali pale ambapo watu wengine wameshafanyaje? Wameshahubiri. Sasa hao watu ambao hawajahubiriwa injili wanawezaje kutoa pesa kwa ajili ya injili wasioijua? Unajua, ukiona mtu anatoa pesa kwa ajili ya injili, ujue anaijua injili. Lakini mtu asiyejua injili hawezi kutoa pesa, hata akienda kanisani, hata kama ana 20,000 ana chenji apate 50 au 100, ili mradi naye yuko kwenye foleni. Tena hapa mnatembea kinani kama maaskari, mnatakiwa kutembea hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba atafute chenji angalau. Kama ni tajiri akitoa sadaka kubwa 10,000, hiyo ni sadaka kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ajui kwa nini anatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukijua injili na thamani ya injili, utatoa. Mimi siku Mungu amenifunulia maana ya injili, nilienda kutoa nguo zangu nikaenda kupeleka gerezani watu wavae. Nijaza begi, nilikuwa na begi kubwa, nilinunua Kampala, begi la hivi pana hivi, nikapakia nikajaza nikapeleka. Maaskari washangaa, ulikuwa na nguo nyingi sana, zimebaki kweli? Lakini ni baada ya Mungu kufunua kidogo kidogo niweze kuona maana ya nini Injili, maana ya ile pendo aliyotupenda Kristo, kusudi lake juu yetu na juu ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili uweze kuzaa matunda wewe, ili uweze kufanya chepeo yako iwe ni tumaini la wokovu, ni lazima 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 ujitambue katika yeye, katika taabu yake, mateso yake na ufufuko wake. Utambue kazi yako, biashara yako, utambue hali yako, hauna pesa, hali yako hauna pesa. Tambua hiyo hali katika yeye, alafu baada ya kutafakari uone alikutoa wapi katika kutokuwa na pesa, akakupeleka wapi, na amekupa silaha gani za kupata pesa. Kwa hiyo mkesha juzi mtu kasema alikuwa na kitu nyumbani. Kwenye mkesha hapa unapotangaza mapambazuko hapo mapambazuko, akaita unga, akasema popote uliko lete unga. Alipoenda nyumbani kiroba cha unga, mtu akaleta kiroba cha unga. Tena inaonekana hicho kiroba kishaanza kutumika, alishaanza kukitumia, akaona beba, akapeleka kwa mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo kama haujui taratibu na kanuni za kupata vitu kwenye ufalme wa Mungu, utapata. Haijalishi wachawi wanapata au waganga wanapata. Wewe ni wa Kristo, ndio. Kama hujui taratibu na kanuni, huwezi kupata. Utaitwa maskini, utaitwa omba omba, utaitwa mwenye njaa, utaitwa yule nani, lakini si kwa sababu Kristo anataka hivyo. Na majina tunayoitwa katika hali ya udhaifu yanamuumiza Kristo, yanamuumiza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anayeokoka ni yule anayestahimili mpaka mwisho, kwamba isifike mahali ukasema hapa kuna wokovu kweli, hapa kuna wokovu kweli, hapa kuna wokovu kweli. Tunaona tunafundisha hivi, lakini nenda kanisa lingine hautafundishwa hivi, utafundishwa utaratibu mwingine. Mwingine atakwambia lete sadaka, panda mbegu, kwamba ukipanda hiyo mbegu inaota. Dada mmoja akapata milioni 30. Alipopata milioni 30, Alipata 40, akabaki na 30, akatumia, akajenga, akabaki na 30. Mama yake akamjia, akamwambia, mwanangu, hii pesa itazaa, twende tukaipande, itazaa. Baada ya muda gani mama? Wiki 2. Ikaenda ikapandwa. Mchungaji kapokea milioni 30, akapanda madhabahuni. Wanaiombea mpaka leo. Mwaka wangapi? Haijazaa. Mpaka leo inaombewa madhabahuni. Ametaka arudishiwe, namwambia Bwana, mpaka kuhani aseme. Mpaka kuhani aseme, bado inaombewa. Lakini kama unataka kile kinachotoka katika hiyo kazi ya msalaba aliyofanya Bwana Yesu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hautaki kuchoka, hautaki kuona kwamba umechelewa. Unatakiwa ung'ang'ane na lile kusudi na lile neno mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno la unabii ndio unaotakiwa kuliangalia kama taa ing'aayo gizani mpaka kutakapo pambazuka. Asante, asante, asante. Mpaka kutakapo pambazuka, manake kuchele. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kumekucha, sasa ni nuru. Vile vilivyokuwa unaomolojia na kuagaa kwa imani sasa vi wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndugu hapa tuliposema kila mtu amue mapambazuko, akaita unga, akaita unga. Anafika nyumbani, mara hodi, kiroba nje kimeletwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwako inawezekana. Unanielewa? Na sio kiroba cha unga, chochote unachotaka kihusianishe na hiyo kazi ya msalaba, alafu uone matokeo. Kihusianishe na kile alichofanya Kristo kwa ajili yako pale msalabani. Usione kwamba kinachelewa. Usione kwamba hakiwezekani. Usione kwamba maombi haya ninayoomba, mbona maombi magumu? Bwana Yesu apewe sifa. Jumatatu iliyopita, wengine mnajua, nilitoka hapa nikaenda Dar es Salaam, nikaenda kushughulikia masuala fulani ya kanisa. Nimeenda, yule mtu niliyekutana naye akanidiskaji kabisa. Nimepeleka maandishi yangu, akapiga mistari kwa. Basi, lakini nikawa mpole, nikaondoka. Nikaja nikafanya marekebisho. Nikafika mahali nikachoka, nikasema hakuna, mimi siendelee kuhangaika tena. Nikasema narudi. Juzi nikarudi. Nilipovuka maili moja, nikasema Dar es Salaam naingia. Nimeingia kwa jina la Yesu Dar es Salaam. Unipokee kwa jina la Yesu. Nikasema, nikamwambia yule mtu jina, nikamtaja jina. Kaambia kuanzia sasa hivi ninakukamata. Nakukamata. Leo hautaleta ukorofi kwangu. Leo utatenda kwa mema yangu na mema ya ufalme wa Mungu. Sinagogi tufurahi na Mungu afurahi kwa jina la Yesu. Nikasema katika haya niliyoleta leo, kama kuna sahihisho, sitaenda kufanya sahihisho, utafanya mwenyewe leo. Leo unakuwa mtumishi wangu leo. Nikaingia. Kaingia na makaratasi yangu nikamkuta yuko kule, nikakaa. Tunaongea, nikampa makaratasi yangu ngeni. Akaangalia, akatoa makosa, alafu akavuta kiti, akaja pale nilipo. Mimi nikachukua peni mezani pale, nikampa. Nikachukua peni nikampa. Akaanza kufanya marekebisho moja mpaka mwisho. Akaanza kuandika mwenyewe, akisema hili naambia, andika. Mwanzo mpaka mwisho akamaliza. Alipomaliza nikamwambia na hiyo nyingine. Akasema sasa hivi na mtihani, na wewe mtihani.
Nikamwambia sasa hiyo tunaifanyaje na yenyewe kama umerekebisha hii na hiyo inahitaji marekebisho. Akasema hii iache hivi hivi. Iache hivi hivi. Nikamwambia sasa mimi nataka hii kazi nimalize leo, naenda stationary. Hii kazi nikaimalize, nirudishe hapa. Sitaukuta inakuwaje? Akasema naomba mchungaji, acha vitu vyote hapa, mimi nikija nitavishughulikia. Nitavishughulikia. Kaja kwa mtumishi, nikachukua vitu vyote nikaweka pale ashughulike. Bwana Yesu apewe. Ni vitu ambavyo lazima uende kwa mwanasheria akutengenezee. Na watu wengine wanaenda kwa wanasheria bado wakirudi pale wanakosolewa. Mimi mwanasheria Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiwa na Kristo ukajua jinsi ya kuitumia hiyo kazi ya msalaba, ukajitambua katika yeye, hakuna changamoto itakayosimama mbele yako ikutie huzuni. Watu wote unaoona wenye vyeo hawa ni watumishi wetu. Unaweza kumtumia utakavyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikupa kibali kwake hawezi kuruka katika jambo lolote. Unaweza ukaenda na una kesi, unanielewa? Una kesi, mtu ukifika pale una kesi, anakuambia wamekushtaki, una kesi, anambia wewe kaa pembeni, kaa pembeni, nipe hizo kumbukumbu, nipe hizo karatasi. Yeye anaingia kwenye kesi ambayo sio kwako, kwa ajili yako. Anakutetea wewe kama kujitetea mwenyewe. Anamtumikia Mungu kwa kutumikia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndicho alichokwenda Yesu msalabani kukifanya kwa ajili yetu. Yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, yale tusiyoweza tunayaweza katika yeye. Ana watu, kuna watu wamesoma kwa pesa yake, unanielewa? Kuna watu wana elimu wamesomeshwa na yeye. Kwa hiyo hata ikifika kwamba wewe ukwenda chuo kikuu, wewe ukwenda darasa la saba, ikifika unahitaji chochote kinachohitaji elimu ya chuo kikuu, wako waliofika elimu ya chuo kikuu. Bwana Yesu apewe sifa. Atawavuta, watafanya kazi kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapojifunga ukatafuta namna ya kujiwezesha, namna ya kujisaidia, namna ya kufika mahali fulani, badala ya kuzingatia kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, usipofanya udhaifu wako kuwa mtaji ni ngumu. Unanielewa? Lazima ufanye udhaifu wako kuwa mtaji. Kwa nini? Huo udhaifu wako ndio unaokufanya umkumbuke nani? Kristo. Na ukimkumbuka Kristo katika udhaifu, yeye anakuwa hodari wako. Pale ambapo wewe ulikuwa ukubaliki, yeye anakubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kutaka kwetu na kutenda kwetu kweli kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema. Jema kwa nani? Jema kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, hakuna mtu mbaya kama mtu anayejidharau. Hata kama wewe unajidharau na kuweka katika hilo kundi la watu wabaya ili ubadilike. Unajidharau, ukijidharau wewe unamdharau aliyekukomboa, unamdharau yule anayekutambulisha. Tukijua kwamba Kristo baada ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu tunatambulikana kwa nafsi yake. Unapojidharau umemdharau yeye. Unaporudi nyuma umemrudisha nyuma yeye. Si unasikia watu wanalewa huko mtaani wanaanguka? Ushasikia wanaandikwa kwenye magazeti, akalewa mchungaji, mchungaji akalewa, wampiga Jovin picha, amelewa, ameanguka. Watauza magazeti. Nakwambia hata kama mtaani hakuna anayekufuata, watakufuata. Umesikia mchungaji wako, watakufuata. Hata wale ambao hakutanii njiani watakufuata ili wakumonge. Umesikia? Umesikia? Kama ni gazeti limetoka, watakuletea na picha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu sisi tunaushuhudia kwamba ni mkosa.
Tunaushuhudia ulimwengu makosa ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunapokuja kuingia katika mfumo wao, wanasema ehe, mmekuja, tumewapata. Kwa hiyo ukitumainia mfumo unaotumainiwa na ulimwengu kufanikiwa katika mambo yako, ujue umemrudisha nani? Kristo nyuma kabisa. Kikwazo kwao sio kikwazo kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nishasema sitafika mahali nikanyosha mikono, na nakushauri wewe uwe mtu wa hivyo katika jambo lolote ambalo umeamua kutia mkono kufanya, usifike mahali ukanyosha mikono ukasema nimeshindwa. Wewe sio mtu wa kushindwa tena. Unanielewa? Kama Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yako, maanake alishinda kwa ajili yako. Historia ya kufa kwako imekoma. Historia ya kushindwa kwako imekoma. Hata pale ambapo inaonekana kwamba umeshindwa, ujue hiyo ni ngazi ya kupata ushindi ulio mkubwa zaidi ya ule. Unanielewa? Kuna mambo mazuri kwenye maisha yako, usipokuwa mwangalifu yanaweza yakazuia mambo mazuri zaidi. Nimeeleweka? Narudia. Kuna mambo mazuri kwenye maisha yako, usipokuwa mwangalifu yanaweza yakakuzuia mambo mazuri zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo Mungu anapofight ili mambo mazuri unayoyaona ni mazuri kwako yasiweze kuzuia mambo yaliyo mazuri zaidi kwenye maisha yako, usibalamake. Unatakiwa kukaza msuli kwenye imani na kuamini kile ambacho yeye amefanya kwa ajili yako, kwamba hakiwezi kukufanya ushindwe wala uhesabiwe miongoni mwa watu wanaoshindwa. Ndiyo, usije ukaongea kama watu wa dunia, usije ukaona kama watu wa dunia. Lazima kichwa chako kifanye kazi vizuri. Lazima tafsiri zote zitoke kwenye kichwa chako, ambaye ni nani? Ni Kristo. Na unapotaja Kristo, unafanya mateso, kifo na ufufuko wake na matokeo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama unanielewa. Mama, Warumi 15:18.
Warumi 15:18. Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo.
Maana sitathubutu kufanyaje?
Kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu.
Kutaja neno. Niulize mimi, wewe umeshapoteza pointi, unataka kumpoteza mwenzako pia. Niulize mimi, Warumi 15:18. Halo, Warumi 15:18.
18.
Maana sita.
Sitathubutu
Unajua hiyo ni kauli nzito. Anasema sitathubutu. Sema sitathubutu kutaja neno asilolitenda, asilolifanya Kristo kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu.
Usithubutu kutaja neno asilolitenda Kristo, asilolifanya Kristo juu ya maisha yako. Usithubutu. Usithubutu. Kwa nini? Kwa sababu unapotaja neno ambalo Kristo hajalitaja kwako, hajalifanya kwako, unakuwa kinyume na Kristo wakati unajiita wa Kristo. Wakati yeye amekuandalia mambo mema, wewe unajiingiza katika mfumo wa watu wa dunia, unajitabisha pamoja na dunia, unaacha njia uzima. Yale aliyofanya kwa ajili yako ndio unayotakiwa kuyanena na kuyawaza na kuyaona na kuyafikiri na kuyachuchumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Sio yale asiyofanya kwa ajili yako.
Yesu apewe sifa. Hivi Biblia inasema mwanamke ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mume wake, au mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Mwanamume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na. Sasa wewe mwanamke unawezaje kuacha mume wako ambatane na mama yake na baba yake, ama na dada yake na kaka yake au na mdogo wake, aachane na wewe na wewe umeridhika? Nakuuliza, unawezaje kumwacha ambatane na mtu yeyote yule na wewe unayo silaha kabisa? Hiyo ni silaha tosha. Hata mimi nikiwa jeuri itumie. Lazima ambatane na wewe. Wanawake wanaume wanatoa macho. Ndio. Ndio. Lazima aambatane na wewe. Mkamate kwenye ulimwengu wa roho. Sema imeandikwa. Imeandikwa. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Na mimi ndo mke wake, fulani bin fulani, John Nyungu ya Kadondera. Yeyote ambaye ameambatana naye ni kinyume cha sheria ya mbinguni na kutenga naye kwa damu ya Yesu. Hiyo miguu kama ilikuwa inaenda kaskazini, mashariki, magharibi, na irudisha hapa kwangu, utaambatana nami kwa jina la Yesu. Na unaanza kutembea naye kwa madaha. Unaona kwamba naye, na unamwambia kwenye ulimwengu wao, unaona ulipokuwa unakosa mema, unaona ulipokuwa unataabishwa, unaona ulipokuwa unateswa, mimi ndiye. Bwana Yesu apewe sifa. Naambia hapo utakuwa nimeuza mabomu hapa, watu watabashika. Ka. Nimemwaga mchele kwenye kuku wengi sasa. Kazi mnayo. Kazi mnayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndivyo ilivyo. Na mafanikio ya mwanamume yako katika mwanamke. Ndivyo ilivyo. Mafanikio ya mwanaume yako katika mwanamke. Hakuna mwanamume anafanikiwa kama mke wake wako tofauti. Hakuna. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hata wanaume mnaweza kugeuza. Mnaweza mkaitumia kwa staili nyingine, lakini mkawafanya wake zenu muweze kuambatana nao. Muweze kuambatana nao. Kama anafanya kazi mpaka saa 6, muingie kwenye ulimwengu wa roho. Ingia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Ili matokeo ya kile alichofanya Yesu kwa ajili ya maisha yako kuanzia sasa kianze katika udhihirisho halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaumwa, mgonjwa, dhaifu, maskini, una njaa, mikopo, nini? Saa imefika. Sijui unapitia hali gani, ni kitu gani unachoona kama ni teso kwako. Hicho ndicho unachotaka sasa kukiingiza kwenye ulimwengu wa roho mbele ya Kristo Yesu, ukihusianishe na kile alichofanya msalabani kwa ajili yako.
Yesu apewe sifa. Kihusianishe, pokea yale matokeo ya kusulubiwa kwake Kristo kwenye hiyo hali unayopitia. Tafakari, tafakari, tafakari. Ni jambo gani umeliona kwamba ni teso kwenye maisha yako? Ni mahali gani umeona ni ngumu kutoka? Ni maradhi, madhaifu, magonjwa, kifua kikuu, typhoid, vidonda vya tumbo, nini? Ni mambo mengine sijui. Madaktari wamekuambia nini? Magonjwa ya wanyama. Na kuna magonjwa ya wanyama yanapata watu. Nini? Ni tabia. Sigara, gozo, ni nini? Tafakari. Ni wapi umeona ngumu kupenya? Ni nini umeona kinakusonga? Ni sana kukihusianisha na kazi ya msalaba, ili kwamba chepeo yako iwe ni tumaini la wokovu wetu ulio katika Kristo Yesu. Nini kinakusonga? Maisha yaendi, pesa ikamatiki, unakamata inapita, haiwezekani. Pesa lazima ije kwako starehe. Pesa lazima ione amani kukaa kwako. Lazima pesa ifanye kwako kwa makao yako, makao yake. Ikimbie kwako, itafute mlango ije kwako. Lazima.